Waziri, fursa za kuuza mazao nchi ya Ulaya ni nyingi, hivyo inapendekezwa umma wa Watanzania uelimishwe na kuhimizwa kutumia fursa hii. Kuongeza uzalishaji wa bidhaa ambazo zimeshapata masoko katika ukanda wa Ulaya na Amerika, na hii ni pamoja na kuboresha ufungashaji, yani packaging, ya bidhaa hizo, hususan zile zinazotokana na mazao ya kilimo. Tunajitahidi lakini bado. Kwa hiyo hapa wadau mtatusaidia, tunajitahidi lakini bado. Vile vile kuendelea kushiriki kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara ya bidhaa zinazotokana na mazao ya kilimo yanayofanyika nchini Ufaransa, Ujerumani, Hispania na sehemu nyingine katika ukanda huu. Lakini mbali na kushiriki katika kutoka wizarani na taasisi zetu kama za TanTrade, tunashauri pia kuwe na ushirikishwaji wa viongozi kutoka katika baadhi ya mikoa ambayo inazalisha bidhaa ambazo zinaweza kupata masoko katika ukanda wa Ulaya na Amerika. Na hili limekuwa likijitokeza. Tumeona mara nyingi tunawasikiliza TIC, TanTrade, kwa mfano kuna wekezaji TIC, TanTrade kwenye mazao, lakini hupati kile ambacho unaweza ukakipata kama tunapata viongozi kutoka mkoani. Juzi hapa niliona mkuu wa mkoa wa Njombe, nasikia Mheshimiwa Mtaka alikwenda Afrika ya Kusini kuelezea fursa. Na kwa kweli vitu ukimsikiliza, kuna vitu ambavyo ukisikiliza wenzetu wa taasisi walaumu unaweza usivipate. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba ni vizuri pia tukawasikiliza wakuu wa mikoa wale ambao wanatoka kwenye maeneo kwenye fursa vile vile. Mheshimiwa Mongella anaweza akakuambia vitu vingi vilivyoko Arusha, anaweza kuambia ana mashamba, lakini mtu wa TanTrade anaweza kuambia kuna mazao gani, lakini hawezi kuambia kwamba kuna mashamba.